Umezinduliwa msimu mpya Bongo Star Search ukiwa ni msimu wa 14, ambapo msimu huu utaanza rasmi tarehe 7 ya mwezi wa 8 katika mkoa wa Arusha, na msimu huu utafanyika katika jumla ya mikoa mitano ikiwa ni pamoja na Arusha, Mwanza, Mbeya, Kigoma na Dar es Salaam. Lakini pia katika msimu huu wa 14 Bongo Star Search wameanza kuwatambulisha jaji wao wapya ambao mmoja wapo ni Shilole, na kauli mbiu ya msimu huu ni kipaji chako mtaji wako. Sikiliza hapa zaidi kuhusiana na msimu huu mpya, ambapo pia katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa Dr. Kedmon Mapana alipata nafasi ya kuzungumza, Chief Judge Madam Rita pamoja na Shilole ambaye ni jaji mpya kwenye mashindano haya.
Kuna mambo makubwa sana yanakuja na msimu wa 14, season 14. Nafikiri ni kipindi pekee yake ambacho kimeweza kulast 14 seasons. Kusema ukweli, only Bongo Star Search 14 seasons, so mchezo. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema kwamba kipaji chako mtaji wako. Hiyo ndo kauli yetu mbiu ya mwaka huu ya Bongo Star Search. Kila mwaka tunakuwaga na kauli mbiu tofauti ambazo zinaashiria malengo ya Bongo Star Search. Ningependa kuwafahamisha kwamba kwa nini tumekuja na kauli mbiu ya tunaamini kabisa vijana wengi wana vipaji na wamevikalia nyumbani, wana vipaji na hawajui ni jinsi gani wanaweza wakavionyesha vipaji vyao au kuvitumia kujiokoa na umaskini na matatizo tofauti tofauti. Kwa hiyo tukiungana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais ambaye anathamini sana vipaji na anatambua kwamba vipaji ni mtaji. Kwa hiyo hii kauli mbiu yetu hii tunaungana naye kuonyesha kwamba, kusema kwamba kipaji chako mtaji wako. Hata kama haujashinda Bongo Star Search, jitokeze kushiriki Bongo Star Search kwa sababu kupitia platform hii unaweza ukaonyesha vipaji tofauti na ukapata watu wa kukushika mkono. Haijalishi umeshinda hujashinda. Ni platform ambayo inaweza kubadilisha maisha ya watu, ya vijana. Nafikiri wote mnalifahamu hilo, mmekuwa mashahidi kuona kwamba watu wengi wamebadilisha maisha yao na wamepitia hii platform na kufikia platform zingine, wakiwemo waheshimiwa. Nafikiri mnawafahamu waheshimiwa ambao walifanya kazi kwenye platform yetu ya Bongo Star Search, ikawatengenezea umaarufu na wanapiga kazi zao vizuri sana. Kwa hiyo hii kauli mbiu yetu, narudia tena, kipaji chako mtaji wako. Sasa waandishi wa habari, ningependa kuwataarifu kwamba tumekuwa tukipata maombi mengi sana kutoka mkoa wa Kigoma. Hatujaenda mkoa wa Kigoma miaka mingi sana. Nafikiri wote mnajua kwamba Peter Msechu anatokea Kigoma na BSS tulimpata huko Kigoma. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunaenda Kigoma after many years. Tunaenda tena Kigoma kutokana na maombi ya watu wa Kigoma kwamba tumewatenga na kuna vipaji vingi. Nafikiri mnafahamu pia kwamba wasanii wengi wenye vipaji vingi wanatokea huko pia. Kwa hiyo mwaka huu ni kitu kipya pia ni kwamba tunaenda Kigoma. Shukrani ziwaendee Star Times kutuwezesha kufika Kigoma, maana ndio mwisho wa reli eti. Kwa hiyo tutaanza kwenda tukianza safari zetu tutaanza kwenda Arusha. Arusha itakuwa ni tarehe 7 mpaka tarehe 8 Oktoba. Tutakuwa sehemu inaitwa SG Resort Mianzini, hapo ni Arusha. Mwanza tutaenda tarehe 14 mpaka tarehe 15 Oktoba, Racairo Hotel Mwanza. Mbeya tutaenda tarehe 21 hadi 22 Oktoba, itakuwa ni City Pub. Kigoma tutaenda tarehe 28. Mimi niko excited sana kwenda Kigoma mpaka tarehe 29, hiyo ni Oktoba, itakuwa Kadinyama Beach, inaitwa Kidinyama Beach Resort. Dar es Salaam. Dar es Salaam itakuwa tarehe 3, 4 hadi 5 Novemba, makumbusho ya Taifa. Hapo tunapofanyaga makumbusho ya Taifa ndo Dar es Salaam tunafanya zaidi ya siku 3. Kwa hiyo kitu kingine kipya, tumegundua kwamba kuna tatizo la management.
Washiriki wengi wakimaliza Bongo Star Search wanahitaji management. Sisi kama tunawavyowaambiaga kila siku, sisi sio managers wala sio record label. Kwa hiyo kuna kampuni imejitokeza ambayo nitawapa nafasi wajielezee, ambayo watakuwa tunashirikiana nao katika managing artists ambao watakuwa wamepitia kwenye Bongo Star Search. Kwa hiyo vijana wetu watakaoshinda watakuwa chini ya management ili waweze kutambulishwa vyema kwenye tasnia ya mziki na kusimamiwa kazi zao zote, mambo ya kupeleka miziki kwenye mambo ya Boomplay nini. So tuna mwanadada young ambaye amejitosa kufanya hii shughuli na ni professional, anaitwa Sandra Maranatha Brown kutoka Stargaze Management Wave. Aha. Huyu hapo. Kwa hiyo this time around tunakuja kuingia, tunaanza msimu huu, tuna team ya management ambayo wataweza kudeal na washiriki wa Bongo Star Search ambao watakuwa wamefanya vizuri. Kusema na ukweli, niseme tu kwamba kipaji chako nini?
Mtaji wako.
Kipaji chako mtaji wako. Uongo kweli? Aha, kwa hiyo ndio kauli mbiu yetu ya leo. Nimpasie Minali atueleze kinachofuatia, lakini lengo la leo ni kuwataarifu kwamba tumekuja tena, yani tupo tena, BSS inaanza tena rasmi.
Serikali ambayo imepewa kazi kubwa ya kusimamia sekta ya sanaa nchini Tanzania. Na kazi yetu kubwa pia ni kufanya kazi na wadau wa sanaa wanaoisaidia serikali majukumu yake. Bongo Star Search wanakwenda mwaka wa 14 wakiisaidia serikali kutimiza wajibu wake. Baraza la Sanaa la Taifa tunajivunia na tunampongeza sana Madam Rita kwa kazi hii ambayo alianza, anakwenda mwaka wa 14 sasa. Na mwaka huu wa 14 anakuja na kauli mbiu inasema, kipaji chako mtaji wako. Kama mnavyofahamu, mwaka jana 2022 tasnia yetu ya sanaa na burudani katika zile sekta zinazokuwa kwa kasi kuchangia pato la taifa, sanaa na burudani iliongoza kwa asilimia 19. Maana yake nini? Vipaji vya Watanzania vimegeuka kuwa biashara. Sanaa imegeuka kuwa biashara. Lakini pia vijana wengi sasa wamejiajiri kupitia vipaji hivi. Bongo Star Search bado wanaendelea kuwatafuta Watanzania nchi nzima, kuwakumbusha kwamba vipaji mlivyo navyo Watanzania ni vipaji, lakini ni mitaji yenu itakayoweza kuwapatia ajira. Na sasa hivi tunaambiwa kwamba taifa hili sasa vijana ni wengi sana, asilimia 50. Maana yake soko la walaji katika tasnia ya burudani vijana wapo, na ndio maana uchumi unazidi kupaa kupitia burudani.
Wa meza like this. Bongo Star Search msimu huu 2023 tunakwenda kupindua meza as usual. Because shish baby, I'm here, I'm inside, ndani ya nyumba nataka kwenda kuona vile vijana ambavyo wanachakalika. You see, mimi kama as a role model ninachakalika, ninapambana kwenye kila angle. Yani niko kama Messi, piga mguu wa kushoto, niko kama Shevchenko na nini, yani kote naingia. So nataka nione msimu huu wa Bongo Star Search, nione vijana Wakienda kupambana kwenye vocal, nione vocals zikitoka zenyewe, yani si unajua madam. Yeah, people we need yes, vocal. People we need good performance. People we need good appearance. If you want to be a superstar, if you want to be anything you want to do, you unaanza na wewe. So jukwaa hili la Bongo Star Search this time, this is I mean, bwana. Raundi hii hatari, jaji nina moto. Fursa ni nyingi na wanatakiwa wachangamkie fursa, hasa unapoona kwamba naamini mkoa wako umewasili, hakikisha unakuja kujichua vizuri. Nitafurahia nikiona msichana anayekuwa na vocalist amazing, awe na good appearance, awe na stage performance, yani awe full package. I swear to God, nitafurahi sana. So kazi kwenu jamani. This is the shish bab. Eba Dr. Mapana, how do we?
I'm good, good, good man.
Nimependeza.
Niko vizuri.
African fran hivi.
Ehe.
Amazing. Hey guys. Hello madam. Oh, Master J, shout out to mwanangu. Salam J. Oh, mzee wa Zanzibar umerudi. Jamani tuko kama mnavyotuona. MC, I'm sorry.
No problem, endelea tu.
Oh, okay. So.